Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace be upon you. Amani iwe nawe popote ulipo. Natumai mzima wa afya. Kama kawaida mi huwa nakuja kubadilishana mawazo na wewe kidogo, nikijisikia kuja kuzungumza na kuja tunazungumza kidogo, tunafahamishana mambo mawili matatu yanayoendelea duniani. Nafurahi kwa comment za challenge ambao mnanitumia comment na vitu kama hivyo. I really enjoy yani. Wakati mwingine nikisoma comment zenu huwa na enjoy kufurahia zaidi. Ya narudia tu kuwa kama haya mazungumzo unayapenda sana kwa kirefu, haya yanapatikana kwenye magroup ya kwetu ya uchambuzi ya kila siku saa 8 mchana, saa 4 usiku unapata uchambuzi wa muda mrefu kabisa, ndio utapata mwendelezo wa haya ninayoyazungumza kidogo kidogo hapa. Namba hii hapa ambayo unaweza ukatuma message through WhatsApp. Unatuma kwa WhatsApp halafu unapewa maelekezo ya kulipia. Haya ni magrupu ya kulipia. Ukipewa maelekezo ya kulipia, ukilipa utaungwa kwenye magrupu, sio kuchati wala sio kupigiana simu. Ukiwa unatuma tuma message, hapana kupigiana masimu, hapana kufanya nini, kwa sababu namba pia haipatikani, labda WhatsApp peke yake, lakini WhatsApp sihitaji call, nahitaji tuma message upewe maelekezo ili uweze kuungwa kwenye magrupu na uweze kulipia na mambo mengine tuendelee kuongea. Nataka kuzungumza kitu kimoja tu nadhani leo kuhusu mpango wa Marekani na Uingereza na nchi zingine za Magharibi kuitoa HTS kwenye listi ya makundi ya kigaidi. Sijui naeleweka. Hawa waliopindua serikali ya Bashar al-Assad wanaitwa HTS, Hayat Tahrir al-Sham, kutoka Nusrat Front, kutoka Al-Qaeda, kutoka ISIS. Kwa hiyo sasa wamebatizwa, yani wamekuja kwa njia mpya, wanaitwa HTS, Hayat Tahrir al-Sham, ambao Marekani, Uingereza na wengine ambao kipindi cha nyuma waliwalebo wote kuwa hawa ni magaidi, hivi sasa wako kwenye utaratibu wa kuwatoa kuwa magaidi, yani wanawasafisha sasa. Sasa hapa ndio tunarudi kwenye kile ambacho huwa ninakiongea mara nyingi kuwa, na wewe ambaye unapenda kucomment mara nyingi kuwa wewe unatetea ugaidi. Ugaidi ni tafsiri. Ugaidi ni tafsiri. Yaani yule anayekuita wewe gaidi na huyo huyo anasema wewe sio gaidi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo na wewe usikopi na kuimba wimbo ambao kuwa hauelewi hata unaimba wimbo gani. Kwa sababu kwa vigezo gani Marekani anaitwa HTS kuwa kikundi cha kigaidi wakati miaka yote kilikuwa ni kikundi cha kigaidi na mkuu wao Jolani ilikuwa awadi yake dola milioni 10 mtu atakayejua alipo, atakayetoa taarifa alipo. Lakini sasa yuko Syria na amepindua serikali na amesaidiwa na kila kitu. Lakini sasa Marekani, Uingereza wanakusudia kuwatoa HTS katika listi ya vikundi vya kigaidi. Nikuulize wewe ambaye huwa kazi yako kuimba wimbo wa ugaidi na kukaa unafuatilisha kwa kila gaidi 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 gaidi. Gaidi ni tafsiri. Mara nyingi napenda kuambia ugaidi ni tafsiri. Umoja wa Mataifa hautambui Hamas kama kikundi cha kigaidi wala Hizbullah haitambui kama kikundi cha kigaidi. Marekani na EU wanatambua wote hao ni magaidi. Tufate nani? Tumfate Marekani na washirika wake ambao wanatambua hao ni magaidi. Tukisema hawa sio magaidi, tumekosea. Umoja wa Mataifa ambao ndani yake kuna nchi 193, karibu 200, hawatambui kama vile ni vikundi vya kigaidi. Kwa hiyo Marekani na washirika wake ndio wanatambua hivi vikundi vya kigaidi. Na wewe unaimbia wapi huo wimbo? Unaimbia Marekani, unaimbia kwenye nchi yako. Msimamo wa nchi yako ni upi? Huo ndio unatakiwa ufate, sio msimamo unaoletwa na nchi yoyote ambayo imeamua, kwa sababu ukipingana nao tu ni magaidi, ukikubaliana nao sio gaidi. 2008 mpaka 2008 Mzee Mandela alikuwa ni gaidi. Wewe unakubaliana Mzee Mandela alikuwa ni gaidi? Kwa hiyo zile harakati zote za Mandela zilikuwa ni za kigaidi. Kwa hiyo hili swala la ugaidi hebu liondoe. Marekani aliwapa ofa Wahuthi wa Yemen hii juzi juzi tu wapunguze mashambulizi yao kwa Israeli, waache kile wanachokifanya kwenye meli zile wanazozishambulia kupitia Bab el-Mandeb, kupitia bahari ya Sham au kupitia bahari ile ya Red Sea, waache mashambulizi yao. Marekani anaambia mkiacha tu hili, mimi nawatoa katika listi ya ugaidi. Kwa hiyo bado unaendelea kufuatilia ugaidi? Unaamini kuhusu ugaidi eh? Kuwa yani wakiacha wakatekeleza kile Marekani anakitaka, wakaacha kumshambulia Israeli, wakaacha kushambulia meli za Marekani, wanakuwa wasafi, wanakuwa sio magaidi. Bado unaimba wimbo wa ugaidi? Ugaidi ni tafsiri. Ukraine always Urusi ni gaidi. Urusi always Ukraine ni magaidi. Sio, umeelewa? Ugaidi, ugaidi, ugaidi.
Eh? Kuna mtu anaandika hapo kuwa kawaida yako una chuki ya udini. Na hiyo chuki ya udini, kichekesho kimoja. Mtu anakuja kunishutumu mimi eti nina chuki ya udini. Wewe udini umekujaa. Wakati ananishutumu mimi na chuki ya udini, sehemu ambayo mimi sijatumia andiko lolote wala sijazungumza kuhusu dini yoyote, lakini nimeeleza tu mambo kwa uwazi. Halafu yeye mwisho wa komenti yake ananiwekea andiko. Mungu anasema hii ni nchi, ni atakaye, yani anakuambia taifa teule kwa kunukuu vifungu. Sasa mimi na wewe nani mdini? Nani aliyeleta habari ya udini hapo? Kwa sababu mimi nimeongea bila kuweka chochote. Na hasa kwenye swala la Israel, sijui sometime kuna watu kukaririshwa. Mmekaririshwa mpaka mnashindwa, yani kuna baadhi ya watu wamekaririshwa mpaka akili zao hazifanyi kazi. Yani hebu tumia akili yako, kuna wakati utoke ndani ya boksi halafu uyaone mambo kwa njia kubwa. Mara nyingi huwa napenda kuzungumza na nawatofautishia kati ya Uzayuni na Uyahudi. Shida moja kuwa hutaki kujifunza ulichofundishwa toka utoto wako na ulichokisikia toka wakati huo ulivyokaa kwenye vijiwe na ukahadithiwa, hutaki kubadilika na kujifunza. Mara kadhaa huwa ninawaonyesha misuguano ya ndani ya Israeli. Mfano, sheria iliyokuwa inawataka Haredi wajiunge na jeshi. Haredi ni wa Orthodox wa kidini, Wayahudi wa kidini. Yani tunaweza kusema kuwa wale Wayahudi kama walokole sasa ndani ya Uyahudi. Si kama vile kuna Wakristo, kuna Waislamu. Sasa unajua wale Ansari Sunni, yani Waislamu wale wa ndani kabisa. Kuna wale walokole kabisa kuwa wao, yani si unajua. Sasa wa Orthodox ambao ni Haredi ndani ya Uyahudi, wao ndio kama vile tunaweza kusema walokole wa Kiyahudi. Yani wao ndio wameshika sana dini. Hawa sasa Haredi, sheria ya Israeli toka kuanzishwa kwa State of Israel 1947, sheria ya Israeli iliwataka Haredi kutojiunga na jeshi. Hawatotumikia kitu chochote zaidi ya kusoma Torah. Basi kazi yao ni kusoma dini tu. Walikuwa 120,000 wakati huo. Hivi sasa nazungumza na wewe, wao wanafika 13% ya Wayahudi wote. Yani wako 1,300,000. Wako 10% ya Wayahudi, sorry. Sasa hivi sasa wako wengi. Sheria inataka kubadilishwa sasa na imeshakuwa inaleta na ugomvi, na ndio kilichofanya Gallant akaondoka. Gallant alilazimisha Waharedi wajiunge jeshini, na kwa sababu kuna upungufu, kwa sababu wamekaa muda mrefu hawajatumikia jeshi, ndio kilichosababisha akaondolewa baada ya mawaziri na wabunge ambao wanatoka kwenye vyama vya kidini kukataa kusema kuwa hawawezi kujiunga jeshini. Sasa chukulia tu hiyo ya Haredi mfano, nimekupa mfano mmoja kuwa hao Haredi Wayahudi hawataki kujiunga na serikali ya Netanyahu ya Kizayuni. Sijui tunanielewa. Haredi wa Orthodox wa kidini, Wayahudi wenyewe walioshika dini, wale wenye Torah wenyewe wanasema hatuwezi tukajiunga na jeshi la Kizayuni kwa sababu maadili yake hayaingiliani na mafundisho yetu. Hatuwezi kujichanganya na wanawake, hatuwezi kushiriki kwenye jeshi ambalo linakubaliana na mchanganyiko wa jinsia, yani wale LGBTQ, yani kuwa mashoga wanajichanganya, hatuwezi tukajichanganya kwenye hii jeshi ambalo halina maadili, jeshi ambalo linaua. Hizo ndio hoja za Haredi. Hawa Haredi na wenyewe ni wa dini au inakuwaje? 47% ya Wayahudi walio Marekani, 47% ya Wayahudi walio Marekani wanapingana na serikali ya Netanyahu. 47, kati yao 38 vijana wa Marekani wanaungana na Hamas, yani wako pamoja na Hamas. Na ndio yale maandamano unayoona wale Jews of Peace, maandamano makubwa ya Marekani yanaungwa mkono na Wayahudi wengi. Hawa Wayahudi na wenyewe ni wa dini. Au wanakuwaje? Au nikisema mimi tu ndio nakuwa mdini? Kwa sababu umekaririshwa, huwezi kutoa zile tongotongo ambazo unaziona kuwa umekariri vitu. Kwa sababu chukulia kitu kimoja ambacho mimi mara zote huwa sipendi kuzungumza na huwa sipendi sana kugusa kwenye dini, kwa sababu kila nikiupeleka mgogoro kwenye dini hauna suluhu. Hauna suluhu kwa sababu kitu kimoja, wewe utaniletea maandiko yako, Mungu kasema hivi na hivi na hivi, hayo ni ya kwako, unayaamini wewe. Je, unajua kiasi gani mimi naamini hayo maandiko ya kwako? Na yakubali na siyakubali? Nikikupa ya kwangu wewe utayakubali? Sijawahi kutumia. Quran 3:67 inapinga kuwa Ibrahim hakuwa Myahudi. 3:67 Qurani, funua, nenda kaisome. Inakataa Ibrahim hakuwa Myahudi. Kwa hiyo nikuletee na mimi hii hoja yangu ya kidini kuwa wewe baada ya kuniletea andiko lako na mimi nikuletee hii hoja, alafu mwisho wa yote nani anashinda?
Huwezi kuipata suluhu ya mgogoro huu ukishaleta vifungu vya dini, kwa sababu kila mmoja anaamini kuhusu dini yake na anaamini kuhusu maneno yake na anaamini kuhusu aya zake. Kwa hiyo hakuna aliye tayari kukiangusha kitabu chake na kupinga kile kilichoandikwa kwenye kitabu chake. Sasa ili tuende sawa kwenye hili, turudi 1947 wakati Baraza la Usalama linaanzisha States of Israel, kwa sababu ilizaliwa nchi kutoka nchi, sio? Unaelewa? Kulikuwa kuna nchi, ikazaliwa nchi kutoka nchi kupitia 181 article, kupitia azimio namba 181 la mwaka 1947 ndio ilizaliwa kitu inaitwa Israel. Kwa nini havikuletwa vitabu vya dini ikazaliwa pale? Kwa nini haikuanzishwa kwa kutumia vitabu vya dini? Vilikuwa mbali au havikuwepo? Vilikuwa havijaandikwa? Walifahamu kabisa kuwa hatuwezi, tuko kwenye dunia nyingine, hivi vitabu weka pembeni, tunataka tuzungumze mambo kawaida yalivyo. Ndio maana wakatumia azimio namba 181 lililoanzisha State of Israel, lakini hakuna kitabu cha dini kiliwekwa pale kikatumika kuanzisha kinaitwa State of Israel. Tukiongea sasa hivi wa dini, hivi kinachoendelea hivi sasa, tuseme kule Syria, unajionea kwa macho kuwa Israel anavuka mstari, kaishaenda kukalia, kakata ardhi ya Syria, kaishaingia ndani ya Syria. Haya, na huku Syria tukizungumza tunakuwa wa dini. Tayari umeshaenda kuchukua ardhi ya watu kwa sababu nchi imevurugika, kwa sababu una nguvu. Baadaye watakuja kudai, watakuja kuanza kupigana pale. Wakija kuanza kupigana wataitwa magaidi. Halafu sisi tukizungumza kuhusu anachokifanya Israel pale tutakuwa wa dini. Kule Palestina ilikuwa ni haki yao, na huku Sham, huku Syria na wenyewe ni haki yao. Kuvamia Lebanoni, kuchukua ardhi ya Lebanon ni haki yao. Tukizungumza, hebu toa tongo tongo zako hizo zinazohusu udini na uende kwenye mambo kwa uhalisia, kuwa vitu vingi ni feki, sio halisi. Kwa hiyo usiwe kasuku ambaye kila kitu unabebeshwa, unaimba tu. Leo hii nimekuambia kuwa Marekani anaitoa HTS kwenye listi ya makundi ya kigaidi, anaitoa, na wewe unaimba wimbo huo huo wa Marekani. Kwa nini ukae unaimba wimbo mmoja? Jamani, nimetaka kuzungumza kidogo tu na nyinyi, sijisikii kuzungumza sana leo. Ndio, usisahau kusubscribe. Haya ni mazungumzo tu. Nasubiri komenti zenu na mraruane vizuri kwenye comment, maana yake ni kawaida ya comment kuraruana. Asanteni.